Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naitwa dada Tupakise Mlawa, mimi ni katibu wa Amani Kwaya. Oh, nimekuja kwako leo kukualika rasmi kwa ajili ya The Voice of Thanksgiving. Tamasha kubwa sana ambalo limeandaliwa na sidhani kama limewahi kutokea. Ni miaka 34. Imagine miaka 34 ya Amani Kwaya. Ni tamasha kubwa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunawiwa kumshukuru Mungu siku hiyo, tutatoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya hiyo. Unajua, sikiliza, sio kitu rahisi wala sio kitu kidogo. Kwaya imehudumu miaka 34. Imagine siku hiyo kutakuwepo na watu mbalimbali ambao ni zao halisi la Amani Kwaya. Kuna wachungaji wengine ni viongozi wakubwa sana wa kanisa la Moravian ambao wametokea ndani ya Amani Kwaya. Kuna watu mbalimbali ambao ni watu wazima sasa waliacha mbegu zao ndani ya Amani Kwaya. Hao wote siku hiyo watakuwepo na kutakuwa na ibada nzuri sana ya shukrani, kutakuwa na sadaka nyingi ambazo tutazitoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tunakualika mpendwa, njoo uje ujionee ni jinsi gani ambavyo kwaya hii ya Amani imejawa na moyo wa shukurani kwa Mungu, ukiungana na watu ambao walikuwa wameimba zamani hizo na watu ambao wamebarikiwa sana kupitia huduma hii ya Amani Kwaya. Kwa namna hiyo ya tofauti kabisa, najaribu kukupa picha ambayo itafanyika hiyo. Ni siku gani sasa? Ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023. Hapa hapa kanisani kwetu Mabibo Moravian. Ni kuanzia asubuhi, kuanzia ibada ya saa 1:30, halafu baada ya ibada tutakuwa na tamasha kubwa sana. Tutamsifu Mungu kwa pamoja. Hawa waimbaji wa zamani wataimba nyimbo za zamani. Imagine nyimbo ambazo ziliimbwa miaka 34 iliyopita na bado ni nyimbo nzuri sana zitaimbwa. Nyimbo ambazo zinaendelea kuimbwa hata kwa kizazi hiki. Tunamshukuru sana kwa Mungu kwa huduma hii. Ni amani, upendo na ushirikiano ambao unaendelea kuonekana ndani ya Amani Kwaya ndio ambao unatufanya hasa tujawe na moyo wa shukurani kwa Mungu. Tunakukaribisha mpendwa Mtanzania mwenzetu, Moravian mwenzetu, unakaribishwa sana. Mungu awabariki sana. Karibuni.